Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeelezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka machafuko katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baraza la Usalama pia limelaani mashambulizi ya hivi karibuni ya kundi la waasi wa M23 karibu na mji wa Goma. Wajumbe wa baraza hilo wamealaumu makundi ya wapiganaji yanayoendesha operesheni zao nchini Kongo. Serikali ya Kongo, Umoja wa Mataifa na nchi za Magharibi zinaituhumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 ili kukidhi jitihada zake za kulidhibiti eneo hilo lenye rasilimali nyingi za madini. Lakini madai hayo yanakanushwa vikali na Rwanda. Kundi hilo la waasi la M23 limeakamata maeneo makubwa mashariki mwa Kongo tangu lilipozuka tena mwaka 2021 na sasa linatishia kuuchukua kwa mara nyingine mji wa kimkakati wa Goma. Nairobi. Polisi nchini Kenya imesema imemkamata tena Kevin Kang'ethe aliyetoroka kutoka kwenye kizuizi cha polisi. Kang'ethe alizuiliwa huku akisubiri kurejeshwa nchini Marekani anakotakiwa kwenda kujibu tuhuma za mauaji ya Margaret Mbitu ambaye mwili wake ulipatikana kwenye eneo la kuegesha magari katika uwanja wa ndege wa Logan katika mji wa Boston nchini Marekani. Mkuu wa polisi wa jiji la Nairobi, Adamson Bungei, amewaeleza waandishi wa habari kwamba Kevin Kang'ethe alikuwa amejificha nyumbani kwa ndugu yake nje kidogo ya jiji la Nairobi. Polisi imeeleza kuwa mtuhumiwa huyo alitoroka baada ya kutolewa kwenye seli alikozuiliwa kwa ajili ya kukutana na wakili wake wiki iliyopita. Maafisa wanne wa polisi, ndugu wawili wa Kang'ethe na wakili wake walikamatwa kuhusiana na kadhia hiyo na bado wapo kizuizini hadi hivi sasa. Dakar. Mashirika ya haki za binadamu yameishutumu mamlaka ya Senegal kwa kutumia mbinu za ukandamizaji zilizopindukia kuzuia upinzani kutokana na serikali kuahirisha uchaguzi. Hapo jana Senegal ilikata mawasiliano kwa njia ya simu kabla ya kufanyika maandamano yaliyopigwa marufuku. Maandamano hayo yalikuwa ni kwa ajili ya kupinga kuahirishwa kwa uchaguzi wa rais. Kuahirishwa kwa ghafla kwa kura iliyopangiwa kufanyika Februari 25 hadi mwezi Desemba kumesababisha maandamano makubwa nchini Senegal. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa na shirika la Amnesty International yameishutumu mamlaka kwa kupuuza haki za msingi za uhuru wa kukusanyika, kujieleza na kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Watu watatu waliuawa na wengine karibu 270 wanaripotiwa kuzuiliwa wakati wa maandamano katika mji mkuu Dakar na miji mingine kadhaa ya Senegal mwishoni mwa wiki. Abidjan. Wachezaji wa timu ya taifa ya Ivory Coast na kocha wao Emerse Faé wametuzwa zawadi mbalimbali ikiwamo fedha na majumba ya fahari baada ya kushinda kombe la mataifa la Afrika AFCON. Kila mchezaji amezawadiwa faranga milioni 50 pamoja na nyumba ya thamani ya dola za Marekani 82,152. Kocha Faé alipokea faranga milioni 100 kwa kuiongoza timu hiyo hadi kushinda taji lao la tatu la AFCON baada ya kuchukua nafasi ya Jean-Louis Gasset aliyefutwa kazi kufuatia kichapo cha mabao 4-0 mbele ya Guinea ya Ikweta katika hatua ya makundi. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amewapongeza wachezaji hao kwa kuiletea heshima nchi hiyo na furaha kwa wa Ivory Coast wote. Wachezaji hao pia wametunukiwa nishani ya juu ya taifa. Ivory Coast kwa jina la utani Tembo waliifunga Nigeria katika fainali iliyochezwa siku ya Jumapili na kutawazwa wafalme wa soka barani Afrika. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika.